Mithali sura ya 8 na okay, kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 18. Hongera kwa kufika kwenye maombi ya asubuhi. Umebarikiwa sana. Biblia inasema, mimi HEKIMA nimefanya werevu kuwa kao langu, na tafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Tuombe. Baba mwema, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Unapenda watoto wako tutafute uso wako asubuhi na mapema. Daudi akasema nitaamka alfajiri. Nasi Mungu tuko hapa asubuhi ya leo na alfajiri ya leo, ili Mungu kusikia kutoka kwako na kuleta hoja zetu zenye nguvu kwako na kulisifu jina lako. Lakini mfalme wa amani, tumesoma maneno yako matakatifu. Umesema kufafanusha maneno yako kunatia nuru. Nuru ianze kuangaza sasa ndani yetu kupita kawaida. Roho yako Mtakatifu anapotusaidia kufafanusha maneno yako haya tuliyoyasoma muda huu. Kwa jina lako takatifu nimeomba haya nikiamini na kushukuru. Amen. Haleluya. Biblia inamzungumzia jamaa mmoja anaitwa HEKIMA. Sema HEKIMA. HEKIMA. Unakumbuka kauli mbiu ya mwaka huu inasema ni mwaka wa kung'aa. Maandiko yanasema na wenye HEKIMA watang'aa kama mwangaza wa anga. Danieli 12 mstari wa 3. Wenye HEKIMA watang'aa kama mwangaza wa anga. Sasa kuna jamaa anaitwa HEKIMA. Kwa mujibu wa maandiko tuliyosoma hapa, huyu HEKIMA ni mtu. HEKIMA sio kitu cha kutafakarika ambacho kipo kipo tu. HEKIMA ni mtu. HEKIMA ni mtu, kwa mujibu wa maandiko tulivyosoma hapa. Maana kuna wakati anajitaja, anasema mimi HEKIMA nimefanya werevu kuwa kao langu. HEKIMA. Na anatafutwa. Mstari wa 17 anasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na anatafutwa na anapatikana kwa ambao watamtafuta. Na HEKIMA sio mwingine. HEKIMA anaitwa Yesu. Anaitwa nani HEKIMA? HEKIMA anaitwa Yesu. HEKIMA anaitwa neno la Mungu. Anaitwa Yesu. Yesu hatumpati tu kwa kukiri kwamba YESU ni BWANA na kuokoka. No. No. Tunapomzungumzia Yesu kwenye picha ya HEKIMA, hatumpati tu kwa kukiri kwamba YESU ni BWANA. Tunapomzungumzia Yesu kwenye picha ya HEKIMA, Yesu kama HEKIMA, tunampata Kwa kuitafuta hiyo HEKIMA, kwa kuzama kwenye neno la Mungu, kwenye neno la Mungu. Tuna Wakristo wa namna mbili. Kuna Mkristo ambaye amempokea mwana wa Mungu kwa namna ya Yesu kama Yesu, ili akifa asiende jehanamu, ili aokoke. Sawa sawa na Warumi sura ya 10 kuanzia mstari wa 9 na wa 10. Sawa? Huyo ni Mkristo wa namna ya kwanza, Mkristo A. Na Mkristo wa namna ya pili au Mkristo B ni Mkristo ambaye amempokea mwana wa Mungu kwa picha ya Yesu kama Yesu Mwokozi, ili awe na uzima wa milele kama wa kwanza, lakini pia akaenda umbali zaidi, akampokea mwana wa Mungu kama HEKIMA. Ina maana hakuishia tu kusema YESU ni BWANA, bali akaingia ndani, akaanza kumsoma mwana wa Mungu kama HEKIMA. Hawa ni watu ambao wameweka maneno ya Mungu ndani yao sana sana. Wako Wakristo wasiosoma neno wala kutafakari neno, na wako Wakristo wanaosoma neno na kutafakari neno. Hawa ni watu wawili tofauti. Mafanikio yao ni tofauti, maisha yao duniani ni tofauti, na hata mbinguni watakuwa tofauti. Duniani hawatalingana na hata mbinguni hawatalingana. Kwa nini? Biblia inasema wenye HEKIMA watang'aa kama mwangaza wa anga. Andiko hili linabeba picha zote mbili. Wenye HEKIMA watang'aa kama mwangaza wa anga duniani, lakini pia watakapoondoka duniani kwenda mbinguni watang'aa pia kama mwangaza wa anga. Mbinguni tutatofautiana utukufu, hatutakuwa na level zinazolingana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema mimi ni HEKIMA. Anajisema yeye kama yeye. Anasema mimi ni HEKIMA, nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Unapokuwa mtu wa HEKIMA, maarifa, busara, akili, ufahamu lazima vikufuate. Unapokuwa mtu wa HEKIMA, huwezi kukubali kuishi bila busara, sababu HEKIMA ndio juu wa kwanza. Unapokuwa na HEKIMA, vingine vyote vinakuja. Sio kwa kuwa tu vitaanza kukimbilia vyenyewe, bali unapokuwa na HEKIMA, kiu, shauku ya kuwa na vingine vyote inakuwa kubwa kiasi kwamba huwezi kujizuia hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo utaanza kujikuta unaanza kuwa mtu wa busara, unaanza kuwa mtu wa ufahamu, unaanza kuwa mtu wa maarifa, unaanza kuwa mtu wa akili. Sema akili. Unaanza kuwa mtu wa akili kwenye kila jambo, unakuwa ni mtu wa akili sana, akili sana. Okay. Mstari wa 14b anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Nguvu haziko kwenye kuinua chuma, nguvu haziko kwenye pesa, nguvu ziko kwenye ufahamu.
Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Anasema kwa msaada wangu wafalme umiliki. Wafalme wanamiliki kwa ufahamu, hawamiliki kwa namna nyingine yoyote, kwa ufahamu. Biblia inasema akatununua kwa damu yake, akatufanya kuwa ufalme na makuhani. Kwa sisi ni wafalme. Ili tumiliki lazima tukubali kuwa watu wa ufahamu. Ndio inasema nao wanamiliki juu ya uso wa nchi. Andiko hilo hata kama ukilikiri haliwezi kupa matokeo kama hauna ufahamu. Ni muhimu kumpokea Yesu kwenye namna ya HEKIMA, kuzama kwenye neno la Mungu. Ndio maana siku zote huwa nawaambia usikubali siku ipite haujagusa Biblia yako kusoma. Kwa kufanya hivyo unakuwa Mkristo asiyekuwa wa kawaida. Anasema na kwa msaada wangu wakuu hutawala. Wakuu hutawala. Sisi ni wakuu. Baada ya kuokoka umefanyika kuwa mtu mkuu, lakini hautatawala mpaka uwe mtu wa HEKIMA, maarifa, ufahamu, akili, busara. Ndipo utakapotawala. Ndipo utakapotawala. Unafahamu ile Mwanzo 1 kuanzia 26, 27 na kuendelea. Biblia inasema Mungu alimuumba mtu ili atawale, amiliki na kutiisha vyote, si ndio eh? Sasa hilo jambo ni la kwetu sisi, na sisi ndio watu, lakini hatuwezi kumiliki, kutawala, kutiisha kama hatuna HEKIMA, kama hatuna maarifa, kama hatuna ufahamu. Biblia inasema mimi ni ufahamu, kwa msaada wangu wafalme umiliki na wafalme na wakuu hutawala. Anasema nawapenda wale wanipendao. Ufahamu unawapenda wanaompenda. HEKIMA inawapenda wanaompenda. Ukilipenda neno la Mungu litakupenda, na ukilitafuta litakuonekania kwako. Ashukuriwe Mungu. Mungu wetu sio Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu aliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Kwa nini Mungu aliye karibu? Kwanza ametupa Biblia hii. Biblia ni neno lake. Kwa hiyo Mungu hayuko mbali, Mungu yupo karibu na wewe. Unaposoma Biblia maana yake unamsoma Mungu mzima mzima. Na wapenda wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kanisani na duniani hapa, watakao tafuta HEKIMA kwa bidii ndio ambao watakuwa na HEKIMA. Tutapishana hivyo tu. Kuna tofauti kubwa kati ya watumishi na watumishi, kubwa sana. Na tofauti yao haiko mahali kwingine kokote, iko hapo kwenye HEKIMA, kwenye ufahamu, iko hapo tu. Unajua, unaweza ukawa unasikiliza mtu fulani anafundisha, alafu ukawa unasema mbona amalizi tu mimi niondoke. Alafu kuna mwingine unaweza ukaenda kumsikiliza, wakati anamaliza utadhani ndio anaanza. Yaani unatamani angekuwa tu anaendelea. Tofauti iko wapi? Iko hapo. Iko hapo. Kwa hiyo kwa msaada wangu wakuu utawala na wafalme umiliki. Mimi ni HEKIMA. Kwangu kuna busara, kwangu kuna maarifa, kwangu kuna ufahamu, kwangu kuna akili. Kuna vitu kama vitano hivi lazima uwe navyo. Kuna kitu kinaitwa HEKIMA. HEKIMA, busara, maarifa, ufahamu, akili. HEKIMA, Busara, maarifa, ufahamu, akili. Tusimame. Lazima hivi vitu uwe navyo, na havipatikani kwingine kokote isipokuwa kwa kuzama kwenye neno la Mungu. Usikubali kuwa Mkristo tu kwamba Yesu ni Bwana, ninaelea ninakwenda mbinguni. Hapana, uwe Mkristo ambaye amejaa HEKIMA ya Mungu. Ina matokeo makubwa sana HEKIMA. Biblia inasema mtu mwenye HEKIMA, mtu mwenye maarifa, mtu mwenye ufahamu, biashara yake ina faida kuliko biashara ya fedha. Ana thamani kuliko marijani, na vyote vinavyotamanika havilingani na yeye. Ana thamani kuliko marijani. Marijani ni nini? Marijani ni vitu vyenye thamani. Unapokuwa mtu wa HEKIMA, una thamani kuliko vyote vyenye thamani. Vyote vyenye thamani. Tunakwenda kuomba. Tatabiri mema siku ya leo. Leo ni siku ya Jumanne. Endelea kutabiri mema wiki hii yote. Ombea shughuli zako unazozifanya kwa dakika hizi chache. Amen. Ombea mipango yako. Kumbuka sasa hivi ni asubuhi na Mungu ni hodari wa kusikiliza maombi ya watakatifu asubuhi asubuhi. Kwa sababu yeye ni Baba. Na maana umeamka umekuja hapa, hujaamka ukaanza kuwaza pesa, umeamka ukawaza Bwana yuko wapi? Nikamweleze shida zangu. Kwa hiyo ombea kwenye hayo maeneo, jitabirie mema. Mpe Mungu mipango yako. Na mimi volume nitaweka juu. Amen. Amen. Lakini pia kumbuka kwamba huu ni mwezi wa maombi. Omba kwamba Mungu atusaidie tumalize tarehe 31 vizuri. Watu wapate nguvu za kufunga. Hata ambaye sasa sitafunga hata siku moja afunge. Amen. Ingia kuomba. Kaya raba sata. Manta ya raba heke. Rabori manda kaya dash. Manta ya heke robo.
Asante Bwana, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Bwana.
Raba sete. Kaya raba heke. Rabo samanda ekedesh. Manta ya heke.
Asante Mungu uliyeweka nguvu zako mahali.
Raba sete. Kaya robos.
Ni wewe Bwana uliyeweka jina lako mahali hapa, umeweka uzima wako mahali hapa, umeweka yale maarifa yako makubwa mahali hapa, Mfalme wa amani, umeweka ujuzi wako mahali hapa, ili watoto wako wapate kutembea katika hii Bwana.
Mando robos. Rabori manda ekedesh. Manta ya heke robo. Raba heke manda. Kaya raba sata. Kaya raba heke. Kaya raba sata. Rabo samanda ekedesh.
Nasi tuna kila sababu ya kutabiri mema katika siku ya leo.
Manta ya raba kaya. Manta ya raba sete. Heke robosa.
Tunatabiri mambo makubwa katika siku ya leo.
Mando robosa.
Nenda tangulia mbele ya kazi zetu Bwana, hata zile biashara zetu Mfalme, nenda tangulia mbele ya kazi za mikono yetu Mfalme wa amani, na kila aliyeweka uadui nasi, nenda tushindie Mfalme wa amani.
Kaya raba heke. Rabori manda ekedesh mantaya. Raba sete. Kaya robosa. Mantaya ekodash. Mantaya ekodash. Kaya raba sata.
Na tunatabiri mema kwa kila adui zetu Bwana, wale adui zetu wa afya zetu, walio adui wa uchumi wetu Mfalme wa amani, na walio adui wa zile kazi za mikono yetu Bwana.
Mantaya raba heke. Raba sata. Raba sata. Raba sata. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, Bwana, tuko mahali hapa kutabiri mema kwa ajili ya maisha yetu, kutabiri mema kwa ajili ya uchumi wetu, kutabiri mema kwa ajili ya afya zetu, kutabiri mema kwa ajili ya huduma zetu, kutabiri mema kwa ajili ya familia zetu, kutabiri mema kwenye kila eneo, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye afya, katika jina la Yesu tunatabiri mema, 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 tunatabiri mema katika jina la Yesu.
Na zaidi ya yote tunatabiri mema juu yao Mfalme wa amani, tunatabiri mema juu yao Bwana. Umesema watapigana nasi hawatatushinda, habari ziende kwao, watapigana nasi hawatatushinda. Kila mpango mbaya, kila kazi mbovu walioiandaa juu yetu haitafanikiwa. Kila kazi mbovu, kila mpango mbaya walioupanga juu yetu, juu ya watoto wako IDG, hawatafanikiwa. Hautatugusa sisi. Mpango wao mbaya hautatugusa sisi. Uwe ni mpango mbaya kwa uchumi wetu, uwe ni mpango mbaya kwa zile afya zetu, kwa watoto wetu, kwa kazi za mikono yetu, hautatugusa ni katika jina la Yesu.
Wema wako na fadhili zako zionekane kwetu kupita kawaida. Wema wako na fadhili zako zionekane kwetu kupita kawaida.
Tunakuita Bwana mwenye majibu yetu.
Wema wako na fadhili zako zionekane kwetu kupita kawaida.
Wewe ni Mungu uliye na majibu yetu. Una majibu yetu mfalme wa amani, una majibu yetu jemedari, una majibu yetu jemedari, una majibu ya ule uchumi wetu Bwana, una majibu ya kazi zetu, afya zetu, una majibu yetu Bwana.
Wema wako na fadhili zako zionekane kwetu kupita kawaida. Katika jina la Yesu tunatabiri mema wiki hii, tunatabiri mema wiki hii katika jina la Yesu. Rapasataka, rapasataka, rapasataka.
Ayubu akasema siku za shida zake atalia mbele zako, atakulilia wewe Bwana,
Nyosha mkono wako kwa ajili ya watoto wako.
Ya kanisa lako, uwainue watoto wako, inua watoto wako, inua uchumi wao, inua afya zao, inua huduma zao katika jina la Yesu.
Na zaidi ya yote Bwana, una majibu makubwa, una majibu ya ukamjibu kwa namna ya kutisha. Nasi tunalia mbele zako Bwana, tunalia mbele zako Bwana, tunazipaza sauti zetu, tunazipaza sauti zetu mbele zako.
Tunatabiri mema kwa ajili ya ITE yote, tunatabiri mema kwa ajili ya ITE yote, tunatabiri mema kwa ajili ya wachungaji wote wa ITE, tunatabiri mema kwa ajili ya mipango yote ya ITE, tunatabiri mema kwa ajili ya maaskofu wote wa ITE katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wa utaratibu, na utaratibu ulioweka sisi tuombe mbele zako Bwana, tukulilie Bwana, tukuite wewe Bwana, unafanya Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu wa utaratibu, Mungu wa utaratibu. Tunapiga kelele mbele zako Bwana, tunalia mbele zako kwa amani, tunatabiri mema ni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wema wako na fadhili zako, e Bwana, viwafunike watoto wako kupita kawaida. Kayarobosha mantaya rapasete mantaya rabaheke, mipango ya watoto wako e Bwana ukaitimize sawasawa na mapenzi yako.
Asante kwa jina kubwa, umetupa jina kubwa watoto wako, nasi tunaliitia hilo jina Bwana. Ni jina linalotuinua, ni jina litakalotukomboa Bwana, ni jina la ushindi, ushindi katika kila aspect.
Umesema ni Mungu unayetimiza mashauri yetu e Bwana, ni Mungu unayetimiza mashauri yetu e Bwana, unayejibu sawasawa na makusudi tulionayo e Bwana, ukawatimizie mashauri watoto wako walionayo, makusudi yao e Bwana, matakwa yao e Bwana, katika jina la Yesu.
Tunatabiri mema katika kila aspect, mema magharibi, mashariki, kaskazini yetu Bwana. Umesema umetangulia mbele zetu mfalme wa amani, umetangulia mbele zetu Bwana. Wewe uliye kiongozi mwema, wewe ni kiongozi wetu mwema, umetutangulia Bwana, umetangulia mashariki yetu, upo magharibi yetu Bwana, kote kote tutakapokuwepo katika siku ya leo, umetangulia wewe jemedari, umetangulia wewe mwamba mwenye nguvu, umetangulia wewe simba, unaunguruma mbele yetu Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Kayarowesa mantaya rawasete manda kayadasi mantaya heke rapasete mantaya heke rapori manda kayadasi mantaya rapasete kaya mando, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunatisha au pepo wachafu, tunatisha zile kazi mbovu, ni katika jina la Yesu.
Asante Bwana, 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 asante Bwana.
Upo nasi mfalme wa amani, umesema hautatuacha hata ule mwisho wa sayari, hautatuacha watoto wako Bwana, uliye Mungu wa utaratibu, uliye Mungu wa utaratibu, utaratibu wako Bwana, sisi tukuite, unafanya Bwana, unajibu maombi yetu Bwana. Ni Mungu unayetujibu, una majibu ya maisha yetu mfalme wa amani, hata zile afya zetu unazipigania mfalme wa amani, kazi zetu Bwana una majibu yake mfalme wa amani, zile biashara zetu una majibu yake makubwa Bwana.
Yes Lord, yes Lord. Kaya Robos. Yes Lord.
Daudi akasema ukamjibu kwa namna ya kutisha, nenda tujibu nasi kwa namna ya kutisha, tujibu aidi hii, jibu mfalme wa amani, peke yako mwenye majibu yetu Bwana, tunakutegemea mfalme wa amani.
Yes Holy Ghost. Yes Lord. Yes Lord. Thank you Lord. Yes Lord. Asante Bwana. Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu.
Hatuna Mungu zaidi ya wewe Bwana, hatuna Mungu zaidi yako mfalme wa amani.
Asante Bwana.
Tulie wapi zaidi yako mfalme wa amani?
Asante Bwana. Yes Lord.
Tumlilie nani zaidi yako wewe jemedari?
Yes Lord.
Wapo watu walioilia wachawi wakaishia kushindwa, wengine wakategemea mizizi yao wakaishia kushindwa.
Yes Holy Ghost. Yes Lord. Asante Bwana.
Tunaliita jina lako Bwana.
Asante Bwana.